Hizi ni taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali, na hizi ni kwa upande wa kimichezo. Mimi ni Emmanuel Chazi. Kumbuka zaidi kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili kuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri. Taarifa kutoka katika klabu ya Yanga inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutaarifu umma kuwa umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa timu ya wanawake Yanga Princess Sebastian Nkoma. Uamuzi huu umefikiwa baada ya makubaliano ya pande zote mbili. Uongozi wa Yanga unamshukuru kocha Sebastian kwa kazi yake kipindi chote alichokuwa akifundisha timu yetu ya wanawake. Kwa sasa benchi la ufundi la Yanga Princess litakuwa chini ya kocha Fredi Mbuna mpaka msimu huu utakapomalizika. Imetolewa na ofisa mtendaji mkuu Young Africans Sports Club tarehe 28 Machi 2023. Sebastian ni kocha ambaye alijiunga na klabu hiyo akitokea katika klabu ambayo alikuwa akifundisha hapo awali, aliwahi kuifundisha Simba na kwa mafanikio makubwa akichukua kijiti cha Edna Lema Mourinho ambaye aliachishwa kazi kutokana na mwenendo ambao hauridhishi ndani ya kikosi hicho, na sasa haijapita muda mrefu Sebastian naye amevuliwa kiti hicho. Nini ambacho kitakuwa kinaendelea juu ya timu hii ya wanawake ya Yanga? Na hivyo ndivyo ambavyo imejiri. Taarifa hizi kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka zaidi kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.